Bado maoni ya watu ni mengi sana baada ya kuwa Harmonize ametoa sababu ya yeye kunyoa kipara kwamba ni kumwenzi Raila Odinga. Sasa Wakenya bwana wamekuja hapa na kuanza kutia neno pamoja na Wabongo, ambako Wabongo wanadai kwamba eti Harmonize kaona kwamba Tanzania uwezekano wa kupiga show mwezi wa 12 ni mdogo sana, kwa hivyo anatafuta sympathy Kenya aweze kupiga show huko. Sasa Wakenya wanasema kwamba hatuko tayari kuwapokea wasanii wa Tanzania. Huyu anasema hiyo ni ishara ya kuwaomba msamaha. Wakenya hawataki wasanii wa Bongo. Huyu anasema Wakenya tafadhali sana kama tulivyokubaliana. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kumtetea Harmonize kuwa havuti kali ni kazi sana. Huyu akaja akasema kwamba mabosi wangu wa Kenya, anasema kama tulivyokubaliana, ndugu zetu wa Kenya msituangushe please. Huyu tayari anataka kukimbilia huko. Huyu anasema hivi, huyu ni nani tena? Mbona kama hatumjui vile? Huyu akaja akasema sio kuenzi mashabiki zake zaidi walio uawa tarehe 29. Huyu akaja akasema kwamba leteni vitu, huyu sijaweke matangazo. Huyu anasema hapo njaa kali, anataka kwenda Kenya kupiga show. Huyu anasema Kenya naomba wasipige show hawa. Huyu anasema kwani amejua leo kama Raila kafariki, hatutaki taharuki. Huyu anasema nadhani akisema hivyo Wakenya hawatampiga mawe. Huyu akaja akasema anasemaje? Huyu anasema kwamba kaongo haka kana geza kila kitu. Huyu akaja akasema kwamba pole wa Tanzania kwamba pale wa Tanzania wakukatae then ujipendekeze kwa Wakenya. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema Wakenya sio makenge hivyo. Unamjua Nuru Okanga asinyoe kipara aje anyoe mtu wa akona kwamba mtu wa huko Newala. Okay, so huyu hapa anasema Wakenya sio makenge hivyo, unamjua Nuru Okanga asinyoe kipara aje anyoe mtu wa huko Newala. Huyu akaja akasema kwamba muulize show anafanya lini. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na hivyo vipini ni kwa ajili ya Iga Ufe kwa kakake mkubwa. Huyu anasema kwamba na sio tu kwamba na sio tatu kisogoni. Huyu anasema huyu nani jamani, mbona kichwa kama yai? Huyu akaja akasema huyu Makonde huyu. Huyu anasema kwamba Raila hakuwa hivyo mnavyojua, hatutambui machawa wanaosapoti. Anasema kwende huko kwanza anafanya nini Kenya? Huyu na wenzake. Huyu anasema show Tanzania ni ngumu, anajaribu kwa majirani. Huyu anasema alikuwa wapi kunyoa siku zote aje anyoe siku hizi. Huyu anasema kwamba anataka kushow Kenya, kwamba anataka tu show Kenya, msikubali huyo kupiga show huko. Kwa sababu kwamba mbona hakuja kwa mazishi. Anasema kwamba we are now wide awake. Hakuna show yake Kenya. Let him do at his own peril. Anasema he is trying use Raila as a scapegoat. Akaweka emoji ya kucheka.